Wanaandika Titus. Kiingereza wanaandika hivyo hivyo Titus, ila inasomwa Titus. Wafaransa wanaandika, wanasoma kitu jinsi kilivyo. Nimekaa Lubumbashi mwaka mmoja na miezi 4, nafahamu dabo anaita double. Ehe. Kwa hiyo ukiulizwa ulibatizwa na nani, unasema na mchungaji anaitwa Titus Malima Mayugu. Titus Malima Mayugu, mchungaji wa wapi? Wa mtaa wa Maina. Wa mtaa wa wapi? Si hapa tu Maina karibu. Kabla ya kuwa Maina, waambie alikuwa Butimba. Kabla ya Butimba na mambo mengine hayo. Ukisahau mchungaji aliyekubatiza, hiyo nayo ni utovu wa nidhamu. Utovu wa nini? Kwa kifupi, kwa nini nimekuja kubatiza hapa? Ndiye mchungaji ninayelea mtaa huu, mtaa wa Kishiri. Maana mchungaji wenu hajawekewa mikono ya kubatiza. Kwa hiyo mimi ndiye naruhusiwa kuja kubatiza. Nitafutie ndani. Kuja kubatiza, kuja kukalia mabaraza ya uwai, yaani mtu ameasi, amezini, amefanya nini, kuondoa ushirika wake. Lakini pia ukihitaji kuja kufungisha ndoa, na kuja nafungisha ndoa. Nachunga mitaa sasa mine. Mtaa wa kwangu wa Maina, lakini nachunga mtaa wa Kishiri, nachunga mtaa wa Nyanguge, nachunga mtaa wa Ngasamo. Kwa hiyo ni president mdogo.
Haya.
Yawezekana nikapewa kakijiji yako kuongoza. Kwa hiyo kama tuna baraza, kama kuna nini, tukiitana ikiahirishwa, hiyo ni pancha. Ni pancha kubwa sana. Na hata tulivyozungumza ya kwamba tutakuwa hapa na ubatizo, ndio maana umeona tulikubaliana, nimekuja. Anzisha tafadhali viapo vya ubatizo. Nafikiri ni watu wangapi wanaotegemea kubatizwa?
Idadi imeongezeka haraka haraka hapa, lakini inakuja kama 87.
Watu 87. Ni kazi kubwa, na ndio maana nimesema nibatize mapema.
Hebu nihesabie hapa.
Samahani wengine hata pia amjala, lakini nimeona nibatize mapema, na mimi nahubiri kwenye kituo changu kule kanisa la Mandu. Sisi tuna vituo, tumeanza juma lililopita, tuna vituo 6. Mama mchungaji, sogea hapa, baadaye utakuja kuwaombea watu wa Mungu hawa. Nimekuja na mke wangu tuone hii Kishiri. Mimi tangu dunia kuumbwa pia nilikuwa sijaiona hii Kishiri inafananaje. Hata mtaa wa Maina tangu dunia kuumbwa nilikuwa sijaelewa Maina yukoje. Kumbe unaweza kupelekwa tu mahali ambapo hata hujawahi kwenda. Tafadhali uanze viapo. Waambie waonane na mabaraza yao ya makanisa na wapitishwe kwenye yale mabaraza ya makanisa na watambuliwe. Vinginevyo wasubiri ubatizo mwingine.
Jamani, Bwana ni mwema. Kabla hatujaanza viapo, naomba tangazo lifuatalo mlisikilize vizuri. Kama kuna mtu ambaye anahitaji kubatizwa na kwa bahati mbaya hajaonana na viongozi wake wa kanisa, baraza la kanisa, kanisa mahalia, aonane nao kwanza, au kama yupo hapa anyoshe mkono. Kama unahitaji kubatizwa lakini hujakaa na viongozi wakakuhoji maswali kadha wa kadha, uko hapa unahitaji kubatizwa, kwa bahati mbaya hujakaa na viongozi wa kanisa wakakuhoji maswali kadha wa kadha, yupo? Haya, kama hakuna basi wale viongozi wa makanisa mahalia, kama kuna mtu ambaye mnahisi kwamba hamjakaa naye, mtusaidie kumbaini ili mkae naye vizuri. Viapo vyetu viko 13, tutaenda kwa haraka kidogo. Nikisoma utanyosha mkono wako wa kulia, itategemeana na swali linavyoanza. Kwa mfano, unaamini? Kama linaanza na unaamini, utasema ndio naamini au ndio nakubali. Unanyosha mkono wako wa kuume. Tunaelewana hapo?
Tunaelewana hapo eh? Kwa hiyo unanyosha mkono wako wa kulia. Niliuliza hapo awali kwamba kuna mtu ana shida ya mkono, sikuona hata mmoja. Haya. Huyo wa Kishili tayari? Haya. Ninaanza. Je, unaamini kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele? Namba 2. Je, unakubali mauti ya Yesu Kristo msalabani Calvary kama dhabihu ya upatanisho kwa dhambi zako na unaamini kwamba kwa neema ya Mungu kupitia imani katika damu yake iliyomwagika unaokolewa kutoka katika dhambi na adhabu yake? Asante. La tatu. Je, umekubali kuacha dunia na njia zake na dhambi na kumpokea Yesu Kristo awe mwokozi wako na waamini ya kwamba Mungu kwa ajili ya Kristo amekusamehe dhambi zako naye amekupa moyo mpya? Sasa kama nimeuliza mawili, unaamini na umekubali, unayajibu yote mawili, ndio naamini, ndio nakubali. Sawa sawa eh? Haya, tuendelee. Namba 4. Je, unakubali kwa imani haki ya Kristo mwombezi wako katika hekalu la mbinguni na kukubali ahadi ya neema yake inayobadilisha na uwezo wa kuishi maisha ya upendo yaliyojengwa katika Kristo nyumbani mwako na mbele za ulimwengu? Namba 5. Je, unaamini kwamba Biblia ni neno la Mungu lililovuviwa na kanuni ya pekee ya imani na mwenendo wa Mkristo? Je, unafanya agano la kutumia muda wako kila mara katika maombi na kujifunza Biblia? Namba 6. Je, unazikubali amri 10 kuwa ni nakala ya tabia ya Mungu na ufunuo wa mapenzi yake? Tena ni kusudi lako kwa uwezo wa Kristo akaaye ndani yako kuitunza sheria hiyo pamoja na amri ya 4 inayohitaji kuadhimisha siku ya saba ya juma kama sabato ya Bwana na kumbukumbu ya uumbaji? Asante. Tunakwenda namba 7. Je, unatazamia kuja kwa Yesu upesi na tumaini lenye baraka wakati ambapo mwili huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na wakati unajiandaa kumlaki Bwana utashuhudia juu ya upendo wa wokovu wake kwa kutumia talanta zako katika juhudi ya binafsi na kuongoa roho na kuwasaidia wengine wajitayarisha kwa ajili ya mafunuo ya utukufu wake, kwa ajili ya utukufu wake. Asante. Namba 8. Je, unakubali fundisho la Biblia juu ya karama za Roho na kuamini kwamba karama ya unabii ni mojawapo ya alama zinazolitambulisha kanisa la Masalio? Kuna wengine wameanza kuchoka, wananyosha wanaishia tu hapo. Nyosha kabisa. Ndio naamini, ndio nakubali. Namba 9. Je, unaamini katika mfumo wa kanisa na ni kusudi lako kulitegemeza kanisa kwa zaka na sadaka zako na kwa juhudi na mvuto wako? Namba 10. Je, unaamini kuwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu na utamheshimu Mungu kwa kuutunza, ukiepuka kutumia vitu vinavyodhuru, ukiachana na vyakula vyote vilivyo najisi, kutotumia, kutokutengeneza au kuuza vinywaji vya kulevya, kutumia au kutengeneza au kuuza tumbaku katika aina zake zote kwa ajili ya matumizi ya binadamu, na kutotumia vibaya au kufanya biashara ya madawa ya kulevya au aina hizo? Asante. 11.
Unajua na kuyaelewa mafundisho makuu ya Biblia kama yanavyofundishwa na kanisa la Waadventista wa Sabato? Je, unakusudia kwa neema ya Mungu kutimiza mapenzi yake kwa kuendesha maisha yako kulingana na kanuni hizo? Asante. Viongozi pia mnisaidie kama kuna mtu anyoshi ili tusimlazimisha kumbatiza. Namba 12. Je, unalikubali fundisho la Agano Jipya kuhusu ubatizo wa kuzamisha majini na wewe watamani kubatizwa hivyo kama udhihirisho wa hadhara wa imani yako katika Kristo na masamaha wake kwa dhambi zako? Cha mwisho cha 13. Je, unakubali na kuamini kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ndilo kanisa la masalio la unabii wa Biblia na kwamba watu wa kila taifa na kabila na lugha wanaalikwa na kukubaliwa katika ushirika wake? Je, unatamani kuwa mshirika wa jamii hii ya waabudu wa kanisa ulimwenguni? Mungu awabariki sana. Basi
Hapa kuna huyu mama mlishamuona tangu dunia kuumbwa. Wangapi leo ndio amemuona? Naona mama, kanisa la Mungu linapanuka sana, linakuwa sana. Huyu anaitwa Mama Abigaili Malima Mayugu, mama mchungaji wa mtaa wa Mahina, lakini pia ndiye mke wa wake wa wachungaji, kiongozi wa wake wa wachungaji jiji la Mwanza. Kwa hiyo amekuja kuona huku pia panafananaje. Sasa hebu atuombee, atusalimie kidogo na hatimaye atuombee.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Habari za Sabato? Nzuri. Ninashukuru na mbarikiwe wale mliokubali kubatizwa katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Hapa mlipofika kanisa hili ndiyo mahali kamili kabisa, yaani hapa ndiyo penyewe, hapa ndiyo nyumbani. Usije ukatoka ukadanganywa na mtu. Kanisa la Waadventista wa Sabato ndiyo kanisa la kweli, ndiyo kanisa linalosubiri marejeo ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo hapo ulipofika uko mahali sahihi, na Bwana wabariki.
Amina.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mtakatifu unaishi mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Sifa na heshima na utukufu ni vyako milele na milele. Mchana wa leo Baba, umejitukuza kwa watu wako hawa waliokukiri wewe kuwa Bwana Mwokozi wao, na sasa wanaenda kubatizwa. Tunaomba uwabariki wanapobatizwa, wabatizwe ubatizo wa kweli, wabatizwe kimwili, wabatizwe na kiroho pia. Uandae kwa ajili ya ufalme wako, ili siku unaporudi mara ya pili uwapatie nafasi ya kuokolewa. Baba, asante kwa sababu umewaita katika nyakati za mwisho. Watakutana na changamoto za kila aina, lakini tunaomba wewe uwe Mungu wao, uwe kimbilio, uwe msaada, uwe ngome, waweze kukutumainia na kukutegemea katika maisha yao. Baada ya ubatizo itakapofanyika, jina lako likainuliwe na malaika wako watakatifu wanaopeleka taarifa, hebu jina lako likatukuzwe mbinguni na duniani. Tunaomba na kushukuru jioni ya leo tukisema asante katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Amen.
Kivulini pako Yesu, ndipo twapata pumziko. Wote.
Yetu ya dhambi husamehe, wewe peke watosha. Kivulini pako Yesu, ndipo twapata pumziko. Wote wanaochoshwa na mizigo unawapumzisha. Wewe pekee ni kimbilio letu kwa kila mtu anayekuja kwako. Mizigo yetu ya dhambi husamehe, wewe peke watosha. Mzigo wa dhambi ulionao kwa Yesu, hata kama ni nyekundu sana kama damu, Yesu usamehe na kuwa safi. Mzigo wa dhambi ulionao kwa Yesu, hata kama ni nyekundu sana kama damu, Yesu usamehe na kuwa safi. Habari zake mwanamke aliyekuwa kahaba, alipokuja miguuni pako ulimsamehe dhambi. Hata yule mwizi msalabani alipogundua dhambi zake, alikiri mbele zako Yesu, ulimsamehe dhambi. Habari zake mwanamke aliyekuwa kahaba, alipokuja miguuni pako ulimsamehe dhambi. Hata yule mwizi msalabani alipogundua dhambi zake, alikiri mbele zako Yesu, ulimsamehe dhambi. Mzigo wa dhambi ulionao kwa Yesu, hata kama ni nyekundu sana kama damu, Yesu usamehe na kuwa safi. Mzigo wa dhambi ulionao.
Kwa sababu watumishi wako hao wamejitoa leo kuwa watumishi wako na wamejitoa wabatizwe na kuzika tabia zao na mambo yao ya zamani. Mimi mtumwa wako, kwa sababu umeniwekea mikono kuwahudumia watumishi wako, naomba walio na magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kuambukiza, magonjwa ya kila namna, na kwa vile wamekiri jina lako na kuteremuka kuoshwa dhambi zao na shida zao kwenye maji haya, wapone kimwili, wapone kiroho, wapone kihisia, na kuanzia sasa shida zao hata zinazoonekana na zisizoonekana zikome mara moja kwa jina la Yesu, katika Kristo Yesu, amen.
Jamani, naomba mtu asitikise.
Dada Teddy Stefano Masota, kwa vile umemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Ukimaliza kubatiza unamgeuza hivi, anapita huko, pita pita huko, pita huko.
Upande huu.
Ona, wagawie dishi waweke vitambaa vibichi.
Tulia hapo mama, tulia kwanza. Nani jina?
Wagawie dishi kule.
Dada Rosemary, kwa vile umemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Tulia. Huo unaleta umekunja hivi, huo unaleta umekunja hivi. Mama Sofia, kwa kuangalia, shika mikono. Mama Sofia, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Sogea hapa, huru na sogea hapa. Sogea, sogea. Nakuja unageuka. Shika mikono. Nani jina? Nani jina? Dada Neti, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba kitambaa. Nani jina? Huo unaleta umekunja hivi. Nani? Nani? Gifti. Dada Gifti, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Wewe unaangalia picha yako. Mama wa vitambaa kama hapa pamoja. Nani jina? Nani jina? Dada Linda, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amina. Tulia, tulia, tulia. Nani mwingine? Sogea, sogea. Shika mikono. Nani jina? Nani jina? Dada Metrida Yohana, kwa kumkiri Yesu, angalia huko picha yako. Shika mkono. Dada Metrida Yohana, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amina. Tulia. Nani jina? Shika. Sogea hapo. Sogea hapo. Nani jina? Dada Rahabu John, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Tulia. Nani jina? Ingia, ingia, ingia. Sogea hapo, sogea hapo, sogea hapo. Ingia, ingia nani? Shika, shika hapo. Angalia kule watu wa picha, picha yako itoke vizuri. Dada Ombeni, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Shika, shika. Dada Neema, kwa kuwa umemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Tulia.
Hapo moyo unaenda kasi, anajibu hata kabla ya
Nani? Shika mkono. Sogea hapa. Dada Jodaisi, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Tulia.
Ameshagaacha shule.
Anayefuata jina. Shika, shika, shika mikono. Tulia, tulia, tulia. Dada Eunice, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Tulia. Nani jina? Angalia. Tulia hapo. Sogea hapo. Dada Happiness, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Tulia. Nani jina? Shika mikono. Shika vizuri. Shika hivi. Shika hapa. Nani jina? Angalia huko picha yako. Dada Stella, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Tulia.
Mwingine alibatizwa akafanya
Mwa mnakuja mmegeuka hivi. Nani jina? Dada Shwazi, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Tulia.
Wimbo namba 139.
Tulia hapo. Nani jina? Dada Sofia Hamisi, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Tulia. Nani jina? Sogea. Nani jina? Nani? Dada Ana Subiani, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Tulia. Angalia huko picha yako. Nani jina? Happiness. Dada Happiness, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Angalia huko picha yako.
Hata 12 kusema
Tulia. Okay, shika. Nani jina? Pendo. Sogea huko. Angalia huko picha yako. Unakuja, unakuja. Dada Pendo, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Na uzito. Namuuliza mimi mwenyewe na shida wewe.
Lea. Dada Lea, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Tulia.
Nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kuna mmoja ambao alikuwa nyamaza tu kala.
Wewe sogea huku akikimbia huku atagonga nani hii.
Jamaa ndo kwa kiza kuangalia.
Shika mikono. Shika mikono.
Nasukuma tu.
Dada Christina, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Nifanyeje?
Amen.
Bali mpaka kichungu chungu tu.
Tulia.
Miguu haiwezi kukaa chini.
Teremka. Teremka. Shika, geuka hivi, geuka hivi. Dada Rosemary, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Tulia. Tulia, tulia. Tulia, shika. Angalia hivi.
Mbona kwa ni mweusi?
Sogea hivi, sogea. Nani jina? Dada Rose Boniface, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Nabatiza na hii.
Amen. Tulia. Sogea, sogea.
Hey, mbona miguu inabaki?
Ndio pesa. Pole pole pole.
Ile bana piga
Pole. Shika mikono. Shika mikono. Dani jina.
kwanza wewe.
Dada Regina, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Ila Lea. Njoo tarekodi.
Amen. Tulia.
Mzito
Shika.
Mamangu yule kule.
Si huyu hapa kama habari na
Mamangu yule kule angekuwa mwambie sitaki.
Nani jina? Angalia huko. Angalia huko. Nani? Dada Leonida Elia, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
amerudi tena.
Shika mikono. Shika mikono. Nani jina? Dada Mere, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Zake
Dada Eunice Hamisi, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Tena mazima.
Amen.
Watumiaje watu huko nyuma. Tena rais
Yeye
Kama
huko kupeleka kwenye maji kanaharibika.
Dada Lea Mikaeli, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, mimi leo nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Edi siku ni saa yangu.
Amen.
Wanasema ya mama. Kamuulize. Ah, nimekwambia kamuulize. Aliyotola jua leo.
Yenyewe bishaneni tako ile jana ikisita ikasema mmoja na yani
Dada Esther, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Hamna roho ndani ya box.
Nani? Dada Alba, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Fanya hivi. Hata tu mikono twako.
Dada Elizabeth, kwa kumkiri Yesu, angalia huko hapo, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Dada Heleni, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Angalia hapo.
Angalia shamba.
Dada Adasa, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Dada Happiness, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Dada Martha, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Dada Veronica, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Sio zibambaga. Shika. Shika mbago kangalia. Kamati ya
Dada Neema, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Dada Sefroza, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mpira saa 1 tunapiga muda sasa hivi. Sasa hivi imefika saa 1.
Dada Neema, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Unajua unakataa kabisa.
Dada Rebeka, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Kinataka kupokea kipimo cha ubatizo.
Nani jina? Shika Biblia.
Mbona dada hata
Dada Doto, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
sio moto
Amen. Tulia.
ako
Nani jina? Dada Verina Doto, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
na vitambaa vingi hivyo.
Tulia.
Yaani mpaka hapo hivyo ishafika 20.
Nani jina? Nani jina? Dada Avineti, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Tulia.
Wewe nataka kuimba, nenda huko. Utaanzisha wimbo. Nilijua tu lazima ataongea.
Dada Lucy, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Tulia.
Wewe si ushone gauni. Shona gauni lako.
Dada Ivana, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Mama Pili, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Karibu. Shika hivi. Angalia huko picha yako. Dada Lilian, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Tulia. Dada Jetruda, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Tulia. Dada Margaret Chacha, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Tulia. Nani jina? Dada Marieta Elias, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Tulia.
Dada Debora, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Alokuwa mbele yake huyu hapa sasa wako
117, 117 jamani.
Nani jina? Dada Mariamu, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Mdogo wangu sasa hivi
Dada Joyce, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Ndio kwenye mmoja
Nani jina? Dada Mariamu, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Kaandaa kompyuta hiyo akabaki kaandaa kile kizungu ndio
Dada Aleti, shika mkono. Dada Aleti, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Anazani sasa anashika.
Amen. Tulia. Dada Mariamu, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Jamaa ana jamaa
Shika mikono. Nani jina? Dada Esa, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Tulia. Tulia, tulia, tulia. Nani jina? Dada Esa, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Tulia, tulia, tulia. Nani jina? Nani? Angalia kwa picha. Dada Neema, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Tulia.
Mbona umeona kuna banana kumbe kameyanga jini shiti yako maana ni shiti yako.
Nani jina? Nani jina? Haya.
Yesu anasema
Nani jina? Dada Sara, kwa angalia huko picha yako. Dada Sara, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Angalia usiandike hapo. Dada Catherine, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Tedi, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Nani jina? Shika mkono. Pia jina. Dada Joyce, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Nimekwambia tuliza show.
Jina. Shika mikono. Dada Jacqueline, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Uko offside. Hata kama kuwaka tu hivi.
Wanaume wameisha, wanawake wameisha wote.
Waliofaulu wengine wafeli.
Haya, mashemasi wa kiume, vitambaa lete karibu karibu. Nani jina? Kaka Danieli, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Tulia. Alo, alo, fanya kazi. Nani jina? Okay. Kaka Charles, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tulia. Sasa huko sura na picha yako. Kuwe karibu na mimi nikimaliza kumbatiza tayari vitambaa vinamfuata.
Shemeji kako kanaponichekea.
Nani jina? Shika mkono.
Shemeji kake jana.
Nani? Nani? Kaka Samueli, kwa kumkiri Yesu, angalia huko picha yako. Kaka Samueli, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Fanya nipige picha, fanya hivi kwanza, fanya. Chapa.
Amen.
Takuchapa. Hey. Mama yangu.
Sogea huku, sogea huku, sogea huku. Nani jina?
Na wepi nacho nchapanzi.
Tulia, tulia, tulia. Nani?
Nacho nchapanzi.
Kaka Samsoni, kwa kumkiri Yesu, angalia picha yako.
Chakwambia baadaye.
Kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, sogea huku.
Alinitumaga sina kanitumaga ule mzungu ule kaja kaniita.
Kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Nakuta nimevaa kwenye mlango kakaingia bila hodi.
Amen. Tulia.
Kana dharau, kaingia bila hodi kakanikuta niko kifua wazi. Tena kuna ile mjomba mmoja tulikuwa tunaishi na kwenye ile mzungu. Kakanikuta niko kifua wazi.
Vitambaa, mnunue vitambaa vizito, hivi vinawasumbua hata wabatizwa.
Alafu kama vile kanipageta panzi. Gudi sana nacho gudi. Anatakiwa hawa wangewatoa.
Hakikisha unakuwa na hii fimbo kumpatia atakapotoka.
Tuwatoa tuwachua
Nani jina? Chacha. Kaka Chacha, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Tulia.
Kaja mazoto kwa nini ameshika. Kasingizia ameshiba. Lakini bado na katambi kana
Sindikize na fimbo yake.
Sasa kasaba kana kubatizwa
Shika mikono, shika mikono. Nani? Kaka Ibrahimu, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Arusha Ajamis.
Amen.
Kanaenda kumtukana mtani jani pole pole. Wasichana si wameisha hata huko. Eti ndio nimemgundua.
Nani jina? Kaka Frenki, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Muone kaka jana.
Amen. Tulia.
Happy umeona kaka? Yule hapo anaingia kubatizwa sasa hivi.
Kaka Petro, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Ebi, nicho nchamebe.
Tulia. Macho.
Nitakwambia baadaye.
Yesu anakaa
Kuna mjumbe tunasoma naye kaniona kajificha hapo yuko kwenye list ya watu wanaobatizwa.
Nani jina?
Ngoja. Huyu hapa wewe. Tukaniona kajificha.
Kaka Paulo, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, mimi leo kwa niaba yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Yesu